Wale wote ambao watashindwa kuendana na kasi ya haya ninayoelekeza, siamini na sitopenda waendelee kuwa watumishi wa Wizara ya Ardhi. Mkuu wa Mkoa, nimekusikia katika maelezo yako ukiwapongeza maafisa ardhi wanaofanya vizuri. Nikaendelea kusikiliza hotuba yako kama itakuwa na kipengele B, lakini ukakwamia hapo. Sasa unapojua kusoma, ujue kusoma between the lines. Kama mkuu wa mkoa anapongeza maafisa ardhi wanaofanya vizuri, haihitajiki yeye mwenyewe aseme kwamba wako maafisa ardhi wanaofanya vibaya. Lakini kwa kuwa yeye mwenyewe amesha qualify, anawapongeza wale wanaofanya vizuri, maana yake ndani ya ukumbi huu wako watu wanaofanya vibaya. Na mimi niseme, wala sina muhali, wala waliofanya kazi na mimi wananifahamu. Anderson huyo alikuwa Ilala akiwa mwanasheria, mimi nikiwa naibu meya, anafahamu. Tutashughulikiana hapa, tutaenda kwenye cheki, tutacheka. Kwa sababu hatushughulikiani kwa maana mimi na nia mbaya na mtu. Zaidi ya Anderson hapa sijui watu wangapi nawafahamu, kina Mamdeni ambao tunafahamiana rasmi, kina Mboni ambao tunafahamiana binafsi. Lakini wengine hatufahamiani, tukutana kwenye kazi. Lakini na hawa ambao tunafahamiana binafsi na kina Cherehani, bahati mbaya tumekutana kwenye kazi. Huyu Cherehani ni rafiki yangu. Lakini hapa hatujaja kwenye urafiki. Urafiki unaweza kushikana mikono kwenye ngazi wakati tunashuka. Huyu anawakilisha wananchi wa Ushetu, wananchi ambao ni wapiga kura wake, wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi na wapiga kura wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mimi mwenyewe nisipoenenda vizuri, akija bungeni hatokubali urafiki wetu utengeneze mazingira ya kufanya wananchi wake wa jimbo lake ambao yeye anawakilisha wapate tabu. Na akifanya hivyo atakuwa hawatendei haki wala wananchi, wala akitendee haki chama ambacho kimempa dhamana ya kuwakilisha wale wananchi bungeni. Kwa hiyo niwaombe sana. Niwaombe sio kwa maana ya kwamba nawabembeleza, niwaombe kwa maana ya neno la kiungwana. Tubadilike, tufanye kazi ya kuwahudumia wananchi. Fursa wakati mwingine kufika kwenye ofisi za ardhi hata za mkoa, lakini nikifanya ziara wakati mwingine itanipa fursa kubwa sana ya kupita mtaani, ya kufika ofisi za ardhi, nikutana na mwananchi pale nikamuuliza maswali. Ningependa kusikia kwamba aseme ndo siku ya kwanza anafika ofisi ya ardhi na jambo lake amekuja, lakini aliposikia huko mtaani ni kwamba jambo lake litatatuliwa. Nikutana na mtu ambaye amekuwa akija kwa miaka miwili, mitatu, minne, mitano, maana yake mkuu wa mkoa utakuwa mna faida ya kuwa na ofisi ya ardhi kwenye wilaya ile, kwa sababu haiwezekani pale kuna afisa. Na mkuu wa mkoa huwa anawaambia haya maneno, Tanzania ni moja kati ya nchi zinazoendeshwa kwa utawala wa sheria. Zipo nchi tokea mimi niteuliwe tarehe 30 ya mwezi wa 8, nusu ya watumishi hapa nilikuwa nimeajiri mimi mwenyewe. Waziri mpya ningekuja na kila mtu nayemtaka, wewe kafanya kazi Shinyanga, wewe nenda Kahama, mkoa mwenyewe kazi yenu kuwapokea kwamba huyu ameajiriwa na waziri mpya. Lakini Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo hata hivi ninavyozungumza kuna ajira zimetangazwa na wizara, lakini sina uwezo wa kumuingiza hata mtu mmoja. Wote hawa walioko hapa ni watu waliosoma vizuri, wamefuata taratibu, wameajiriwa kwenye serikali, wana taaluma zao, kwa mnapaswa kuenenda kwa mujibu wa taaluma zenu. Na siku za karibuni mmeunda bodi za usajili wa taaluma zenu, wengine hapa mna usajili, wengine mnakaribia kupata usajili. Kwa mnapaswa kujiendesha kwa mujibu wa taaluma zenu, na weledi wenu unapimwa kwa level ya professionalism ya taaluma ile ambayo unaisimamia. Kwa hiyo nimesema niyaseme haya mwenyewe pamoja na yale mengi niliyosema wizarani, kwamba watumishi hawa wana kazi ya kuenenda kwa taratibu na njia ambayo itafanya mabadiliko kwenye Wizara ya Ardhi.
Tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Jerry Silaa, ambaye alikuja kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Baraza la Mawaziri kuhusiana na migogoro ya ardhi, kuhusiana na utatuzi wa migogoro ya ardhi, na hasa hasa migogoro hiyo ni ile ambayo ilikuwa inahusisha vijiji pamoja na maeneo ya hifadhi, maeneo ya hifadhi na vijiji vinavyozunguka hifadhi husika. Kwa hiyo kwa mkoa wetu wa Shinyanga tulikuwa na swala la pori tengefu la Mwadui ambayo liko wilaya ya Kishapu, lakini pia tulikuwa na eneo la msitu wa Nindo ambalo lipo halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, lakini pia swala la mpaka wa pori la msitu wa Ushetu Ubagwe pamoja na Igombe River na chanzo cha maji cha Kahama pale Nyihogo. Kwa hiyo masuala yote haya tayari serikali ilifanya maamuzi Toka mwezi wa saba wa nane hivi. Kwa hiyo walitupa maelekezo nini tunatakiwa tufanye. Sasa leo Mheshimiwa Waziri amekuja kufuatilia utekelezaji wa yale maelekezo ambayo wameyatoa. Kwa hiyo na sisi tumempa taarifa yetu ambayo kimsingi masuala yote mkoa wetu wa Shinyanga, uongozi wa mkoa wa Shinyanga kwa ushirikiana na halmashauri zote wilaya imeyafanyia kazi, imetekeleza. Kwa hiyo tunaendelea kumaliza na vipengele vichache vichache ambavyo bado tunaendelea kuvifanyia. Lakini Mheshimiwa Waziri ameelewa kazi tuliyoifanya na kwamba ameturuhusu tuendelee kumalizia maeneo mengine yaliyobaki. Mheshimiwa ametoa maelekezo na hasa hasa kama alivyosema yeye kwamba kuna changamoto nyingi kwenye sekta ya ardhi zimetokana na dosari za kitendaji. Kwa hiyo alichotueleza kwamba hatamvumilia mtendaji yoyote ambaye anashiriki kwenye vitendo ambavyo vinaleta picha mbaya, vinaleta picha mbaya kwa serikali, vinaleta picha mbaya kwa Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo pamoja na tume ambaye ametoa kwamba itakuja baada ya siku 7, sisi kama mkoa tutashirikiana na hiyo tume, tutawapa ushirikiano, lakini wale ambao watabainika kwamba walihusika labda na hizo dosari, nadhani mwenyewe atajua achukue hatua gani, japo ameshatupa mwelekeo kwamba hatavumilia mtu yoyote asababishie image mbaya kwa serikali au kwa wizara yetu. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.